Kuna usemi wa Kiswahili maarufu anasema kizuri chajiuza and kibaya kinajitembeza. Yes, hii ni usemi ambao una maana kubwa sana kwa wale wanaoelewa lugha ya Kiswahili. Ni kwamba kitu chochote unachokifanya katika ubora na kinakuwa kizuri, basi huwavutia watu chenyewe tu automatically. Lakini ukifanya chini ya kiwango kikawa kidogo, I mean, kinaleta changamoto kwa walaji ama wale wanaotarajia kukipokea, basi pia kinaweza kikaleta mkanganyiko vile vile, kikafanya utumie nguvu zaidi kwenye kukiuza. Basically, hata katika muziki, muziki mzuri hata iweje, watu wakiupenda wanaupenda na unaenda kama ulivyo, lakini haimaanishi kwamba hata zaidi ya uzuri wake basi promotion isifanyike. Ni lazima promo iwe kubwa. Nikinukuu maneno ya Sallam SK, anasema mtu anatakiwa ufanye promotion mpaka uichoke, yani uhakikishe watu kama ni ngoma ama nyimbo umewasogezea mpaka yani imewakinai, imeingia kwenye damu. Hapo ndo utasema nimeshafanya promotion. Kwa nini nasema haya? Ni kutokana kwamba bosi wa recording label mpya kabisa, The African Princess Label, nikimaanisha Nandy mwenyewe, ambaye ameshamsainisha mtoto mzuri Yammy mwenye kipaji kikubwa, na bahati iliyoje, mapokezi yamekuwa makubwa sana kwa Yammy, na tayari na yeye ameshajitengenezea mashabiki zake wa kudumu, yani ambao tayari wameshampokea na kuappreciate kitu ambacho amekifanya. Lakini kwa nini watu wamempokea kwa urahisi zaidi Yammy? Ni kutokana na kipaji kilichopo ndani yake. Ndio tunarudi kwenye ule msemo ya kwamba kizuri kinajiuza, kwa sababu alionyesha uwezo mkubwa siku ile, aliwaaminisha watu kwamba anaweza, na Nandy mwenyewe alimpa platform ambayo tayari alishakuwa na jina. Sasa baada ya kumsogeza Yammy na kusogea maeneo fulani ambayo kwa namna moja ama nyingine yalihitajika, Nandy amekuja na big announcement kwa mashabiki wote ambao wanapenda mziki wake, lakini pia wale ambao wanafagilia kitu anachokifanya. Jana alishare na sisi kupitia Insta story yake akizungumzia kilichojitokeza akiwa Kenya. Aliandika ujumbe ambao nadhani huu unaweza ukawa ni rafiki kwa mtu yeyote ambaye anapambana na anaamini katika kile anachokifanya. Tukumbushane tu kwamba Nandy recently walikuwa vacation, muda mwingi wamekuwa Dubai, yeye pamoja na mume wake kipenzi Billnass, na wamekuwa kila bata huko na akituonyesha vile vile kiuhalisia anafurahia maisha. Na jana amesema alikuwa Kenya ambako kilichotokea sasa ndicho ameamua kuja kutujulisha juu ya 2023. Kumbuka kizuri kinajiuza, kibaya chajitembeza. Nandy kupitia Insta story yake aliandika hivi: nimetoka club kwenye special appearance huku Kenya, sijalala, nimewasha speaker nasikiliza demo zangu tu. Ebana, ngoma zote ni kali na sijui niachie ipi niache ipi. Miezi minne bila wimbo mpya na still support ni kubwa na shows za kutosha. Hii ni ishara kubwa kwangu, sitakiwi kuchukulia poa kabisa. DM na comment ni nyingi sana za mimi kutoa kazi mpya mwaka 2023. Niseme tu nakuja kama kimondo, nakuja kama kimondo. Huu ni usemi ambao umeenea saizi, watu wengi wamemtagi sana Nandy baada ya ujumbe huo ambao ameuweka wazi kwamba anakuja kama kimondo. Of course ni miongoni mwa ujumbe ambao naamini mashabiki zake umekuja kuwapa ile nguvu sasa ya kuamini kwamba yes, huyu sasa ndiyo The African Princess mwenyewe akiwa ni kiongozi thabiti wa African Princess Recording Label. Nandy ameyazungumza haya ikiwa ni miezi minne kama alivyozungumza kwamba hajaachia nyimbo mpya, na ukiangalia pia alitoa nafasi kwa binti yake ambaye ni Yammy kuonekana na kuwaonyesha watu ni kitu gani ambacho wanakifanya. Lakini si hivyo tu, bali pia amewekeza nguvu zaidi katika kuimarisha baadhi ya uwekezaji wake. Tunafahamu amefungua moja kati ya kituo cha bata huko Goba na watu wanaendelea kufurahia maisha kule. Lakini pia amekuwa akiimarisha biashara zake tofauti tofauti yeye pamoja na mume wake, lakini amekuwa akiimarisha penzi pia. Wanasema kuna umuhimu mkubwa sana wa kutenga muda wa kupalilia penzi, kwa sababu ukikaa kizembe unaweza ukakuta nyasi zimeota mpaka mlangoni, ukakosa hata sehemu ya kuingia wewe mwenyewe ambaye ni mmiliki wa penzi husika. Sasa Nandy hataki nyasi hizo ziote Hata sekunde, hata chembe. Na amekuwa akishare kabisa ni kwa kiasi gani anampenda mume wake, na amekuwa akithibitisha hilo kwa vitendo vile vile. The same kwa bwana William Bill Nenga, Bill Nasi himself, muuni mwenzetu huyu, na yeye amekuja kuonyesha kwamba wauni wakipenda wanapenda kweli, kwa sababu ameshare moments tofauti tofauti na watu wanapenda kapo yao. Wale walikuwa wanaombea mabaya taratibu wanaanza kupunguza maombi yao, kwa sababu wanaona kila uchao, kila kukicha furaha inazidi kuongezeka, lakini pia upendo unazidi kuwa mkubwa na maisha pia yanaendelea kwa kiasi kikubwa sana, jambo ambalo kila mmoja katika maisha angependa lijitokeze kwa upande wake. Kwa nini anakuja kama kimondo? Hilo ni swali la msingi kabisa. Tunafahamu Nandy amekuwa ni miongoni mwa kina dada ambao wana ushirikiano mzuri sana na waandishi wazuri nchini Tanzania. Nikizungumzia waandishi wazuri watano ambao wanafanya kazi nzuri ya uandishi wa nyimbo nchini Tanzania, hakuna mwandishi kati ya hao hajafanya kazi na Nandy. Kwanza wamemsifia kwenye upande wa malipo, yuko vizuri na hana mbambamba. Lakini pia wanamsifia katika upande wa studio sessions kwamba kama ngoma imeandikwa akaibeba, anapenda hata mtu aliyeandika awepo wakati ana record ili kuendelea kushirikiana zaidi, weka hiki, punguza hiki na kufanya kitu kiwe kikubwa zaidi. Nimeshuhudia testimony nzuri kabisa ya Jay Melody akizungumzia namna ambavyo Nandy amekuwa akiishi na watu studio, namna ambavyo amekuwa akithamini watu wakiandika. Nimeshuhudia testimony ya Lody Music ambaye huyu yeye anazungumza kwa ukubwa na kumappreciate zaidi kwa sababu alimuita na kumtafuta katika kipindi ambacho hata yeye mwenyewe alishawahi kumtafuta nyuma, na saizi anasema wanavyofanya hawezi hata kumwandikia bei tena mezani, kwa sababu simu akinyanyua muda yoyote, vocha, maji na nini, huwa Nandy si mtu mgumu sana kwenye kutoa hizi milioni milioni, laki tano tano. Mwamba amekuwa akicheza nazo sana, hivyo kumfanya wafanye kazi kwa moyo na kwa nguvu zaidi. Mocco Genius amewahi kuzungumzia pia namna gani ni watu ambao wamekuwa akishirikiana nao kwa ukaribu zaidi. Tunarudi pale pale, kizuri kinajiuza, kibaya chajitembeza. So uzuri wa tabia za Nandy zinamfanya pia wapate nafasi ya kushirikiana kwa ukaribu zaidi na maproducers, lakini pia songwriters and song composers, ili mradi kutengeneza brand yake izidi kuwa kubwa zaidi. By the way, ni mwanadada ambaye ametuonyesha uwezo wake kwa kiwango kikubwa. Wapo waliotabiri anaweza kadondoka baada ya muda fulani, lakini bado haijawa hivyo, na ameendelea kulinda ile heshima ambayo Watanzania kwa namna moja ama nyingine waliamua kumpatia. Uzuri TZ ni kwamba ukishaaminika na watu wakapenda kazi yako, ushindwe wewe, kwa sababu mwisho wa siku lawama itarudi kwako. Wao hawatakuwa na muda tena na wewe, kwa sababu wanakuwa tayari wamesha kuown ile love, lakini pia na support ya kutosha. Yeye mwenyewe kama alivyosema, miezi 4 shows za kutosha, DM nyingi, lakini pia bado madili ya hapa na pale. Hii si ya kuichukulia poa na kuja kama kimondo. Kwa nini Nandy anakuja kama kimondo? Twende sambamba tusikilizie ujio wake utakuwaje. Acha comment hapo, usahau subscribe na turn on notification, pia kutufollow Instagram kwa jina la Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.